الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين يا رب، الذي أنزل علينا كتابا كالشمس وضحاها، وأرسل إلينا رسولا كالقمر إذا تلاها، من اقتدى بهما عاش في ضوء النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمة الليل إذا يغشاها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق النفس فسواها فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وأسوتنا وشفيعنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله، الذي أخبره ربه أنه أهلك ثمودا بطغواها وأنه لا يخاف عقباها، فصلوات الله وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. اتقوا الله واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Watukufu wa Islam, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad, awalan nausia nafsi yangu, kadhalika nawe vile vile nausia nafsi yako, daima siku zote tumuokope, tumche na tumtii Allah jalla fi ula, na daima siku zote tuwe mstari wa mbele kuyafuata mafundisho ya mtume wa Mungu. Natambua ya kuwa hakika waliofuzu wakafaulu ni wale waliomwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha. Naelewa ya kuwa hakika ya pepo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa ajili ya wamchao, na ikiwa mwana wa Adamu atakuwa hayuko tayari kujivika vazi la uchamungu, hubadilika na kuonekana kuwa yuko uchi, hata kama mwenyewe atajiona amevaa mavazi. Amma mawdu'u khutbatina al-yawma, amma mawdu'u ya khutba yetu ya siku ya leo, fa'unwanuha yaqulu, unwani yake inasema: al-imanu bi'adhabi al-qabri min aqidatina, imani ya kuamini adhabu za kaburi ni miongoni mwa itikadi yetu. Adhabu za kaburi ni katika itikadi yetu. Ndugu Muislamu unaonisikiliza, ni ukweli usiopingika ya kuwa wamekufa wengi waliokuwa kabla yetu, na baadhi yao wamezikwa, na sisi tuliobaki katika mgongo wa ardhi tutakufa na baadhi yetu tutazikwa. Hilo lilisema Mola wetu ndani ya Qur'ani tukufu, aina takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, Popote mlipo kifo kitakukuteni, hata kama mutakuwa katika ngome madhubuti. Ndiyo tutakufa, kwa kila mtu na namna yake, iwe umekufa tukakuzika katika ardhi, au umeliwa na samaki baharini, au umezama na maji maiti yako haikuonekana, au umeporomoka na ndege kutoka juu mpaka chini. Baada dhalik, baada ya hayo tutakwenda katika maisha mengine. Wako baadhi ya watu wanafahamu ya kuwa idha mata al-insanu mata khalas, anapokufa mwanadamu amekufa na amekwisha. Wakati mambo hayako hivyo, anapokufa mwanadamu anachokifanya ni intiqalun min marhalatin ila marhalatin ukhra, anabadilisha hali tu kutoka katika marhala kwenda katika marhala nyingine. Intiqalun min makanin ila makanin akhar, ni kubadili kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Ndugu zanguni mnaonisikiliza, kwa muda usiokuwa mfupi ardhi yetu hii imetakasika na itikadi potofu, itikadi batili. Kwa muda mrefu sisi hatuna itikadi chafu chafu, lakini wametokea watu miongoni mwetu wanakuja kwa kasi ya hali ya juu katika magenge mbalimbali, wakiwafata mpaka baadhi ya Waislamu katika vikao vya kunywa kahawa, katika magrupe mbalimbali mitandaoni, mpaka wale wasomi tunawaita wasomi wa kizungu, na wao wameingiliwa katika nyanja hiyo, wakiwalishiza na kuwalambisha itikadi batili ambayo hakuiacha Bwana Mtume Muhammad, ya kuwa kaburini hakuna adhabu. Wa hadha buhtanun adhim, na huyo ni uongo uliokuwa mkubwa kweli kweli. Na hawa hawakuanza leo. Baada ya Bwana Mtume Muhammad kuondoka katika hii dunia, wako kundi la watu waliojitokeza wanaojulikana kwa jina la Mu'tazila. Hawa walitumia akili zao zaidi kuliko dalili, ndiyo waliibuka na fikra potofu kama hizi za kuwa kaburini hakuna adhabu. Ndiyo katika ardhi yetu ndiyo mwanzo yanaingia, lakini yalianza kuanzia huko, watu wakataka kupotosha mafundisho sahihi aliyotuachia Bwana Mtume Muhammad. Tahadhari kwako wewe maamuma na Muislamu mdogo, kwa sababu wanaotafuta ni awamu minan nasi, ni wale maimamu wa chini kabisa ambao hawajui chochote katika dini yao. Hao ndo wanalengwa hasa. Kwa hiyo natoa tahadhari kwako wewe Muislamu unaonisikiliza, wakikujeni watu wa namna hii katika vikao vyenu au majumbani kwenu au kazini kwenu au sehemu yoyote, wakawa mazungumzo yao ni kama hayo, musiwazime masikio wala kuketi nao kitako, na hiyo ni kwa usalama wako. Na hayo mafundisho aliyetuelekeza nayo mmiliki wa mbingu na ardhi katika Qur'ani iliyo takatifu, alipoeleza akasema, wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, na utakapoona watu ambao wanapozungumza wanavikadhibisha aya zetu, Allah anasema wapuze hao, usikae nao, usiwape nafasi ya kuwasikiliza mpaka pale ambapo watabadili mazungumzo, wakatoka katika mazungumzo hayo machafu wakageuza mazungumzo mengine. Tena Allah anakueleza anasema, wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qaumi adh-dhalimin, yawezekana shaitani akakusahaulisha ukajikuta taamaki na wao wamedumbukia katika dimbu ya kikao na Mazungumzo hayo ya kuwa kaburini hakuna adhabu. Allah anasema utakapotanabahi ukazindukana, basi anasema usikai pamoja na watu madhalimu wanaozungumza mafundisho ya kukikadhibisha kitabu chake Allah jalla fi ula. Itikadi yetu sahihi, na ndiyo itikadi ambayo Mtume aliyefunza ulimwenguni, na ndiyo itikadi ambayo masahaba wa Bwana Mtume Muhammad waliokufa nayo kutoka katika mgongo wa ardhi. Min aqidati ahli sunnati wal jamaa al-imanu bi'adhabi al-qabri wa na'imi al-qabri. Itikadi ya ahli sunna, tunaamini kuwa kaburini kuna adhabu na kuna neema vile vile ndani ya kaburi. Falmayitu imma an yu'adhiba fi qabrihi wa imma an yunaima ila an yub'atha yawm alqiyamati. Mwanadamu au maiti anapokufa, nimesema kifo cha aina yoyote, si lazima tu mpaka wamefukiwa ndani ya ardhi, hata akiwa ameliwa na samaki, vyovyote itakavyokuwa, ima atapata adhabu kaburini au atapata neema mbalimbali mpaka siku ya kufufuliwa, siku ya Kiyama. Alqabru huwa manzilatun baina ad-dunya wal akhirah. Kaburi ni sehemu iliyoko baina ya dunia na akhira. Ukiwa kaburini haupo duniani wala haupo akhira, upo katika maisha mengine. Walidhalika yusamma bilbarzakh, hayo maisha inaitwa maisha ya barzakh. Kuna maisha kaburini, na hii ndio itikadi yetu sisi. Liannahu hajizun baina ash-shay'aini au fasilun baina ash-shay'aini. Imeitwa ni barzakh kwa sababu ni maisha yaliyogawa baina ya vitu viwili. Ni maisha yamegawanya baina ya vitu viwili. Ni maisha yaliyogawanya maisha ya dunia na maisha ya akhera, na ndio maana kaitwa maisha ya barzakh. Ndugu zangu, unachotakikana ufahamu anna dura thalathun, ya kwamba nyumba ziko tatu: daru dunya wa daru barzakh wa daru alqarar. Kuna nyumba ya dunia ambayo tuko mimi na wewe, lakini baada ya maisha haya ya dunia tutatoka, tutakwenda kuishi katika maisha ya barzakh, na baada ya maisha hayo tutatoka, tutakwenda kuishi katika maisha ya akhera. Hakuna mtu atakayekataa ya kuwa tulipokuwa katika tumbo la mama zetu tuliishi. Naam, tulikuwa na uhai, ndiyo tumeishi mule tumboni, lakini maisha ya tumbo ya mama hayafanani na maisha ya dunia. Kadhalika kule hatukudumu, na hapa tunakuja hatutodumu. Vile vile tutakwenda katika maisha ya barzakh. Usidhani kwamba maisha ya barzakh yatafanana na maisha ya dunia. Hapana, vile vile kule barzakh hatutodumu, tutaelekea katika akhera, na huko akhira ni mawili, fariqun fil jannati wa fariqun fi sa'ir. Kundi moja litakuwa peponi na kundi lingine litakuwa katika moto wa jahannam, wal iyadhu billah. هذه الدور التي تمر بها الإنسان، هذه الدور التي يمر بها الإنسان. Hizi nyumba nimekutajia ndio nyumba ambazo mwanadamu anapita kwazo. Daru dunya mahallu al-amal, hii nyumba tupo ndani yake, nyumba ya dunia ndio sehemu ya kutenda, ndio sehemu ya kutaka, ya kusakata pepo, kinyume chake utaupata moto. Wa darul barzakh mahallu al-intidhar, na hiyo maisha mnasikia baada ya kufa, maisha ya barzakh ndo maisha ya kusubiria. Na baada hapo tutakwenda darul qarar, hiya mahallu aljaza, tutakwenda katika nyumba ya akhera, na hiyo ndiyo fasi au nyumba ya malipo. Ndugu zanguni, kaburini kuna maisha. Msiwafuati watu wa falsafa, msiwafuati watu wa fikra wanaotumia akili, na hata ukisikia hoja zao zinakwenda na akili. Ukikaa nao mabwana hao, moja ya hoja zao kaburini kuna wao ulishawahi kuziona hizo adhabu za kaburi mpaka uamini kwamba hizo adhabu zipo? Hakika hii hoja ni auhanu min baiti al-ankabutin law kanu ya'lamun, hoja dhaifu kama nyumba ya buibui laiti kama wangelifahamu.
Sio kila kitu ambacho lazima tukione na hivi ndivyo walivyo wapotoshaji watu wa falsafa. Wao wanakueleza ya kuwa jambo lolote ambalo hatulihisi, hatulioni, hatunusi harufu yake, hilo jambo halipo katika hii dunia. Lakini hata Mwenyezi Mungu tunaamini kwamba yupo, lakini hatujawahi kumuona. Hata malaika tunaamini kwamba wapo, lakini hatujawahi kuwaona. Hata ulimwengu wa majini tunaamini kwamba upo, lakini hawajawahi kuonekana. Hata akili, kila mmoja ana uhakika kwamba fulani ana akili, lakini akili hizo hatujawahi kuziona. Mtu anamwambia mke wake nakupenda, nampenda mke wangu mapenzi makubwa, lakini hayo mapenzi yenyewe hatujayao kuyaona wala kuyaguse wala kuyahisi wala kusikia harufu yake. Hivyo maisha ya kaburi yapo kwa dalili kemkemu zilizotoka katika kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Allah ameeleza ndani ya Qur'ani akasema, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, wameshughulika na dunia, dunia na wao, wao na dunia. 24 saa, masaa 24 yeye amekaa na kimbizana na dunia. Allah akatumia sigha akasema hatta zurtumul maqabir, watakuja kujizindua mpaka wamekwenda kutembelea makaburi. Tizama sigha aliyotumia Mwenyezi Mungu, alitumia sigha ya kutembelea. Fadalla ala anna almaqabira laysat mahalla iqamatin bal alinsanu fiha mithlu az-zairi alladhi yazuru wa yartahil. Mwenyezi Mungu akaonyesha ndani ya aya hii ya kwamba makaburini si sehemu ya kwenda kuishi, bali alipigia mfano kwamba mwanadamu anapokwenda kule anakwenda mfano wa mtu anayekwenda kutembea, ambaye atakaa pale kwa muda na baada ya muda kisha ataondoka zake. Ndio maana akasema mpaka wayatembelee, zurtum, kwenda kufanya ziara. Mtu akienda kutembea hajaenda kukaa bado, atakaa, lakini baada ya muda atachukua njia na ataondoka zake. Jaala almuktha fi almaqabiri ziyaratan li'annahu muqimun fiha thumma yartahil. Akajalia Mwenyezi Mungu kukaa makaburini kuwa ni matembezi, kwa sababu mwanadamu atakaa pale kisha baadaye ataondoka zake. Akida yetu sisi Waislamu wa Ahlu Sunna tunasema ya kuwa mwanadamu anapoondoka katika hii dunia lazima anashindikizwa, na hayo aliyasema Bwana Mtume Muhammadun, idha mata ibnu adama, alizungumza akasema, yatba'u almayita thalath, yanayomfuata maiti ni mambo matatu: ahluhu wa maluhu wa amaluhu, watu wake wanamsindikiza na nyinyi ni mashahidi kwa hilo. Akaeleza Mtume akasema mali zake zinamfuata nyuma, kisha na amali zake zinakwenda nyuma yake. Lakini fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun, Mtume akasema viwili vinarudi na kimoja kinabaki. Watu watarudi na mali zitarudi, patabaki amal. Atueleza Mtume Muhammad, wale watu wa mwisho mwisho wanapoondoka, zile nial, vile viato vya mwisho mwanadamu ndani ya kaburi yake anavisikia jinsi vile viato vya watu wa nyuma nyuma wanaondoka kutoka makaburini. Yatihi malakani, na hii ndio itikadi yetu sisi, atajiwa na malaika wawili pindi atakapoingia katika kaburi. Yatihi malakani fil qabri, atajiwa na malaika wawili pale kaburini. Fayujlisanihi, hao malaika wawili watakanaye huyo mwanadamu. Wanuadu ruhuhu fi jasadihi, na roho yake itarudishwa katika kiwiliwili chake. Roho itarudi, atakuwa na uhai ndio. Wa yahya hayatan barzakhia, lakini usiweke akilini ya kuwa uhai ambao utakaokuwa mule kaburini ni kama uhai wa dunia. Hapana, atakuwa na uhai ambaye ni uhai wa barzakh, walaysat mithlu alhayati allati fi dunya, na si uhai ambao uliokuwa nao duniani. Atakaa katika uhai mwingine usiokuwa uhai huyo. Malaika wale wawili wataketi naye, fayusalanihi, kisha watamuuliza man rabbuk ma dinuk Wama nabiyuk. Masala matatu ataulizwa kaburini. Ataulizwa nani Mola wako, na ipe dini yako, na nani mtume wake, nani mtume wako. Fa idha ajaba an hadhihi alasilati bijawabin sahihin naja, ikiwa atajibu haya masala kwa majibu yaliyokuwa sahihi, hakika huyo amefaulu. Wayas'adu sa'adatan la shiqaa ba'dahu, la shiqaa ba'daha, na taishi katika maisha ya furaha ambayo yatakuwa hayana dhiki ndani yake. Fala yazalu fi na'imin fi qabrihi, haito katika neema ya kaburi yake. Wa hadha amrun ghaibiyun, na haya yote nakwambia ni jambo la ghaibu ambalo halionekani kwa macho yetu haya ya kawaida. La naalamuhu, wala haya yote tafahamika sisi hatutoyafahamu. Yule mjinga aliyeuliza kuwa ulishafufua kaburi ukayaona hayo, tunakwambia falau fatahna alqabra ma wajadna min dhalika shay'an, hata ukaenda kufukua kaburi hautoyakuta hayo ninayokueleza, hutokuta chochote. Kwa nini sintokuta? Liannahu fi alamin wa nahnu fi alamin akhar, kwa sababu yeye yupo katika ulimwengu na sisi tupo katika ulimwengu mwingine. Kama vile hatupati habari za malaika katika ulimwengu wao, kama vile hatupati habari za majini katika ulimwengu wao, vile vile hatupati habari za watu waliokufa, kwa sababu wao wako katika ulimwengu mwingine na sisi tuko katika ulimwengu mwingine. Hayo ndio mafundisho yaliyotoka kwa Mtume. Na ikiwa mtu mbaya, haya ninayokueleza utayakuta katika mafundisho ya Mtume ambayo yamepokelewa na Imamu Abu Daud katizame katika sunani yake hadithi nambari 4753. Alimamu Ahmad katika musnadi wake ni hadithi nambari 2871. Al-Hakim kwenye Mustadrak ni hadithi nambari 107. Wasahahu Shaykhuna Al-Albani rahimahullahu fi Sahih al-Jami', na Sheikh Al-Albani akisahihisha hadithi hii katika Sahihul Jami' hadithi nambari 1276, hadithi ya Bara ibn Azib. Akiwa mtu ni muovu, atakapoulizwa yale masala atabutahika, hatojibu. Kila swali atakuwa anasema la adri. Hata wa idh kana fi dunya mutaalliman, hata katika hii dunia amekuwa ni mjuzi, alijifundisha hayo maneno na alikuwa khatibu tena mzungumzaji mzuri kama yeye hakuna, na amehifadhi mutuni na sharhi mbalimbali katika vitabu mbalimbali. Lakin idha kana laysa indahu imanun yu'jazu anil jawabi wa yatalajlaj, ikiwa kama atakuwa hana imani hatakosa kabisa majibu na ataanza kuwa na kigugumizi katika kaburi. Aliyesema hayo Bwana Mtume Muhammad katika hadithi niliyokuambia ya Bara ibn Azib. Kila swali atakuwa anasema ha ha la adri. Amepatwa uoga kwa kutazama malaika Munkar na Nakir, viumbe ambavyo alikuwa hajawahi kuviona toka Mwenyezi Mungu anamuumba. Atapata uoga kweli kweli. Kila swali atakaloulizwa jawabu lake atakuwa na kariri mara kumi kumi maneno akisema sijui, sami'tu an-nasa yaquluna shay'an faqultuhu, niliwasikia watu wanasema na mimi nikasema. Hapo ndugu zanguni, fayuftahu lahu babun ila nari, atafunguliwa milango ya pepo ya moto, wa yaatihi min samumiha wa harriha, na atapata kile kifukuto na joto kabisa la moto. Wa yufrashu bihi firashu minan nari, na atatandikiwa kitanda cha moto, na hapo mkongoto unaanza ila yaumi alqiyama. Hadhihi aqidatuna, hii ndio itikadi yetu tuliotoa kwa Bwana Mtume Muhammad. Ikhwani, sasa tuwajibu hao wanaosema kwamba kaburini hakuna adhabu.
Kwa dalili kemu kemu zilizopatikana katika kitabu na sunna. Nifuate na mimi katika kipengele cha pili ili nikupe dalili wazi wazi katika kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad zinazodhihirisha adhabu za kaburini. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa. والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وأصحابه المرتضى. إخواني، ها أنا أعود إليكم وأوصيكم بتقوى الله مرارا وتكرارا، ونسأل الله العظيم الجليل أن يجعلنا من المتقين المخلصين له. Ndugu zanguni, nimerudi kwenu kwa mara nyingine na nikikuhusieni tena na tena na zaidi ya tena kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha, na nikimwomba Mwenyezi Mungu atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi ya hali ya juu. Watu hao wanaosema kwamba kaburini hakuna adhabu, kwanza katika hoja za mbovu utasikia ngao yao ya kwanza, wao hawataki hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Na tutaishi vipi sisi na mwelekezo bila kuwa na mafundisho ya Mtume? Mufassiru al-Quran huwa Mustafa Muhammadun, mfasiri wa Qur'ani ni Bwana Mtume Muhammad. Na yapo mengi kabisa Mwenyezi Mungu hakuyaweka kwa uwazi kabisa ndani ya Qur'ani, amealeta mujmal, lakini mubayyan tunautoa kwa Bwana Mtume Muhammad. Qur'ani imetueleza tusali, lakini kaifiyatu salah tunaipata wapi? Atahiyatu lillah ndani ya Qur'ani utaipata? Hakuna. Kusali hizi takbiratul ihram na takbirati zingine utaziona ndani ya Qur'ani? Hakuna. Subhana rabbil ala utaipata ndani ya Qur'ani? Hakuna. Mubayani wa maneno ya Mwenyezi Mungu tunayapata kwa Bwana Mtume Muhammad. Ninasema hivi si kwamba hakuna dalili ndani ya Qur'ani, hapana, lakini musisahau kwamba Mtume mwenyewe alisema taraktum fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di, nimekuachieni mambo mawili kama mutashikamana nayo hamtopotea baada yangu. Mwenyewe Mtume alikufa anasema kitab Allahi wa sunnati, nimekuacheni kitabu cha Allah na sunna zangu mimi. Kwa hatuwezi tukaenda kwa Qur'ani tu bila ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Hilo ni la kwanza. Lakini vile vile nikufahamishe dalili za adhabu ya kaburi kwenye hadithi za Mtume ni ahadithun mutawatira, ni hadithi ambazo mutawatir zimeenea karibuni masahaba wote wa Bwana Mtume Muhammad waliyapokea hayo mafundisho na walikufa nayo. Hadithi zipo nyingi. Ukisikia hadithi mutawatir, yani hadithi ambazo zimeenea kwa kila mmoja. Nikupeni mfano, tukiulizana hapa sasa hivi hivi manifestation katika nchi yetu hii yalikuwa mwaka gani? Kila mmoja jawabu analo 2015. Uliza hata mtoto mdogo atakwambia 2015. Kila mmoja ili swala mtu analifahamu hili jambo. Sasa ndio linaitwa mutawatir, ambalo linafahamika karibuni wote wanalifahamu. Na tukisema hadithi za adhabu za kaburi, karibuni masahaba wote wa Bwana Mtume wanafahamu hizi ahwali. Hadithi ya kwanza ipo katika kitabu cha Imam al-Bukhari, hadithi nambari 1311. Imam Muslim akaichukua katika sahihi yake hadithi nambari 588, hadithi Abi Huraira. Mtume mwenyewe alisema ta'awadhu billahi min arba'in, jikingeni kwa Allah na mambo manne, min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal-mamati wa min fitnati al-masihi ad-dajjal. Dua hii tunaisoma katika sala, iwe sala za fardhi au sala za nawafil. Hatuache kuisoma dua hii tukijikinga kwa Allah atukinge na adhabu, tunajikinga kwake kutokamana na adhabu ya jahannam, Pamoja na adhabu za kaburi. Weka mstari, tunasema kila siku Allah, tunajikinga kwako kutokana na adhabu za kaburi na adhabu za fitna ya uhai na kifo na fitna za Masihi Dajjali. Mtume mwenyewe alikuwa akijikinga na adhabu za kaburi. Ndani ya Qur'ani ukisoma katika ilmu al-usuli kuna kitu kinaitwa qat'iyatu dalala na dhaniyatu dalala. Kuna mambo ambayo ni dalili zimekuja ndiyo, lakini dalili hii ikawa ni dalilun qat'i, imeweka mambo moja kwa moja. Msizini, kitu kiko wazi, imeweka moja kwa moja. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, imeweka wazi. Wala taqrabu zina, inaitwa qat'iyun dalala, moja kwa moja imezungumza. Na kuna dalili zingine zinaitwa ni dalilun dhanni, imekuja dalili ambayo imejifunga, haikuweka moja kwa moja, na hayapo ndani ya Qur'ani utayakuta. Na dalili ndani ya Qur'ani zilizokuja kuzungumzia adhabu ya kaburi hazikuweka moja kwa moja directly, ni katika zile dalili ambazo ni dhaniyatu dalala au dalilun dhanni. Allah ameeleza ndani ya Qur'ani, chukua hiyo Ghafir 47 46 aya. Mwenyezi Mungu anasema wahala bi ali fir'auna su'ul adhab annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu sa'ati adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Allah anasema watu wa Firauni wakazungukiwa na adhabu kipindi kile ambacho wanazamishwa katika maji. Allah anatusimulia watu wa Firauni na Firauni mwenyewe wakazungukiwa na adhabu. Kisha Mungu anasema annaru yu'raduna 'alayha, ungana na mimi, tunawapelekea moto ghuduwan wa ashiya, asubuhi na jioni. Allah anasema tunawapelekea. Hakuna sefahamu kwamba watu wa Firauni na Firauni mwenyewe wameshakufa, lakini Mungu anasema tunawapelekea moto asubuhi na jioni. Kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili anasema wa yauma taqumu saa, na siku itakaposimama kiyama, watasema, tasema mwenye kusema adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, waingizeni watu wa Firauni katika adhabu kali. Suali, moto wanaopelekewa asubuhi na jioni ni moto upi ambao bado kiyama? Kwa sababu kuna moto wanaopelekewa asubuhi na jioni. Baada ya moto Mungu anasema na siku kitakaposimama kiyama, kwa maana kuna adhabu za asubuhi na jioni kabla hicho kiyama kijasimama. Kikisimama wataingizwa katika adhabu kali. Ule moto wa asubuhi na jioni unaopelekewa kila siku ni moto upi ambao huyo moto mwenyewe Mwenyezi Mungu walionyesha kwamba wanapelekewa kabla kiyama kijasimama? Dalili ya kwanza hiyo ambayo ipo ndani ya Qur'ani, At-Tauba 101. Mungu alipokuwa anazungumzia mabedui wanafiki, alifika sehemu akazungumza akasema, sanuadhibuhum marrataini thumma yuradduna ila adhabin adhim, ati tutawaadhibu mara mbili kisha tutawarudisha katika adhabu kubwa. Swali hapa, kuna adhabu mara mbili. Baada ya hizo adhabu mara mbili ndio watapelekwa katika adhabu kubwa. Al-Hasan al-Basri anasema adhabu mara mbili ni adhabu dunia wa adhabu al-qabri. Ni adhabu ya dunia ndio itakuwa adhabu ya mara ya kwanza, na adhabu ya kaburi ndio itakuwa adhabu ya pili. Baada ya hizo adhabu ndio watapelekwa katika adhabu kali ambayo ndio ile ashadda al-adhab, adhabu iliyokuwa kubwa. Dalili ya pili hiyo. Dalili ya tatu, watu wa Nuhu mnafahamu walipoangamizwa ndani ya maji, mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema mimma khati'atihim ughriqu faudkhilu nara, kutokamana na makosa yao waliangamizwa. Kisha Mungu akasema baada ya kuangamizwa wakaingizwa motoni. Baada ya kuangamizwa wakaingizwa motoni. Moto upi huyu ambao wameingizwa watu wa Nuhu kabla hata kiyama chenyewe hakijaenea? Asajida aya 21, Allah akasema walanudhiqannahum min al'adhabi al'adna Duna aladhabi alakbari la'allahum yarji'un, tutawaonjesha kutokamana na adhabu ndogo isiyokuwa adhabu kubwa, huenda wakajirejea. Adhabu ndogo isiyokuwa adhabu kubwa ni adhabu gani? Baadhi almufassirin wamesema ni adhabu ya dunia, wengine wakasema ni adhabu ya kaburi. Al-Bukhari wa Muslim wamepokea hadithi ambayo Mtume alizungumza akasema, almayitu yu'adhabu fi qabrihi bima niha alayhi, mauti wanaadhibiwa kaburini kutokamana na yale maombolezo watu wanaomboleza juu yao. Haya ni maneno yaliyotoka katika kinywa cha mtukufu wa daraja, khairul khalqi wa habibul haqi, sayyidu thaqalaini wa rasulul umma Mustafa Muhammadun. Hadithi maarufu. Marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi qabri, Mtume alipita kaburini, katikati ya kaburi mbili. Mnafahamu nyote hadithi hiyo. Mtume alipita katikati ya kaburi mbili. Alipofika pale yupo na masahaba, akasema innahuma la yu'adhabani, hawa wote wawili mnawaona wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabirin, wala hawaadhibiwi kwa mambo makubwa makubwa. Huyu mmoja anaadhibiwa kwa namima, uchonganishaji na ufitinishaji, na huyu mwingine anaadhibiwa kutokamana alikuwa jistanja anapokwenda chooni. Hadithi maarufu na ni maneno yapo yalimetoka katika kinywa cha Bwana Mtume Muhammad. Msidanganywe na yoyote ndugu zanguni, mtakuja kukufa aliyakuwa hamuna itikadi sahihi, kisha uko mbele mtakuja kupata majuto makubwa. Mwenyewe Mtume alisema innal qabra awwalu manzilin min manazil al-akhir, hakika kaburi ndio kituo cha kwanza katika vituo vya kuelekea akhira. Fa in naja minhu fama ba'dahu aysara min, mtu akiokoka humo kaburini, basi kitakachokuwa baada yake itakuwa ni chepesi. Wa in lam yanju fima ba'dahu ashaddu minhu, na kama kuokoka humo kaburini, basi yatakaokuja huko yatakuwa ni makubwa zaidi. Katika hadithi ambayo Imam al-Bukhari vile vile kaipokea Bi Sa'id al-Khudri, Mtume alieleza akasema, idha wudi'at al-janazatu, inaponyanyuliwa jeneza, fahtamalaha ar-rijalu, wakainyangua wanamume, wakainyangua kuiweka katika mabega yao, wanaipeleka makaburini. Yule maiti anasema fa in kanat salihatan, Mtume anasema akiwa ni mwema, qalat, anasema qaddimuni qaddimuni, nitangulizeni nitangulizeni. Wa in kanat ghairu dhalika, na akiwa si mtu mwema, qalat ya wailaha aina yadhhabun, wale wangu mimi wapi wanapoelekea hawa? Anapiga mayowe tena. Mtume anasema yasma'u sautaha kulla shay'in illa al-insanu walau sami'aha al-insanu lasaiqa, wanasikia sauti yake kila kitu isipokuwa mwanadamu, na lau mwanadamu angelisikia sauti, basi moja kwa moja angelizirai akapoteza fahamu. Haya nakuelezeni ni mafundisho yamo katika vitabu vya mafundisho masahihi ya Bwana Mtume Muhammad. Msije mkadanganywa ndugu zanguni. Hii ndio itikadi yetu sisi Ahlu Sunna wal Jamaa. Hadithi dalili ni nyingi, siwezi nikazimaliza, lakini toshekeni na hizo. Faman kadhaba bi'adhabi al-qabri fa innahu mukhalafun liadilla, ambaye atakayepinga adhabu za kaburi huyo amekhalifu dalili kemkem ambazo zinapatikana katika kitabu na sunna. Yako hivi, akiwa ni mtu ambaye ni msomi na anajua kweli kweli, akafanya hayo kwa kibri na dharau na hakutaka kufuata mafundisho, fahuwa kafir, huyo ni kafiri. Narudia tena, huyo ni kafiri ikiwa kama ni msomi akayafanya hayo kwa kibri na jeuri, huyo ni kafiri. Na ikiwa kama atakuwa ni mtu ambaye ni muqallidan, mwenye kufuata, hajui maskini kuchanganua zile ahadithi na mafundisho ya Mtume, si katika wasomi wa dini ambao wanatafuta ilmu, au akawa ni jahilan, pengine ni mjinga afahamu chochote, la yukaffir lakin yudallil, huyo atakuwa sio kafiri, lakini huyo amepotea kweli kweli. Asikudanganyeni mtu kutokamana na adhabu za kaburi. Narudia pointi niliyomalizia, Wakikujieni watu wa fikra kama hizo, musiwazime masikio na kuwapa kitako. Hilo ndio itakuwa usalama wenu. Ala wasallu ala hadha albashir akrama rasulan wa khayra nadhir وقد أمركم بذلك اللطيف الخبير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فامتثالا لأمر الله وحبا وتكريما برسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة الباقين المبشرين بالجنة، وعنا معهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر. اللهم اغفر لنا قبل الموت، وارحمنا عند الموت، ولا تعذبنا بعد الموت، لا تعذبنا بعد الموت، لا تعذبنا بعد الموت، لا تعذبنا بعد الموت. اللهم اغفر وارحم لجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر وارحم لجميع موتى المسلمين. اللهم اجعل قبورنا وقبورهم روضا من رياض الجنة، ولا تجعل حفر من حفر النيران، بكرمك وبجودك يا أجود الأجودين. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.